Kuna neno ambalo leo nataka tuangalie mchana wa leo. Amina. Na hili lipambana nalo sana karibia wiki tatu. Bwana apewe sifa sana. Na Mungu alisema waambie watu waningoje. Waambie watu wangu waningoje. Nilipokuwa ninaomba ujumbe wa kuambia watu wa Mungu, likia sauti ya ndani kiniambia, waambie watu wangu waningoje, maana mipango yao na mahitaji yao yako kwangu. Yaani mpango wako na mahitaji yako yako mikononi mwa nani? Bwana apewe sifa sana. Na wale ambao walikuja siku ya Jumatatu, tulikuwa na somo linalosema kwamba mkabidhi Bwana njia zako. Ndio yalikuwa maombi yetu. Mkabidhi Bwana kazi zako. Mkabidhi Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana kazi zako. Kwa nini mkabidhi Bwana kazi zako? Ili Mungu azibariki na mawazo yako. Unajua kazi zote zina mipango katika mawazo. Bwana asifiwe sana. Na ili mawazo yako yadhibitike mbele za Bwana, lazima umkabidhi Bwana. Kwa nini? Kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuwa vikwazo katika kazi unayofanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na inamhitaji Mungu asimame nayo, atembee nayo. Na ukiona jambo limekuwa zito, tulia, muite Bwana akusaidie katika hayo. Amen. Kwa hiyo tulikuwa na maombi hayo ya kumwambia Bwana tuwakabidhi kazi zetu, ndoa za wateule, maisha yao, uhai wao, mwenendo wao, tabia zao, Bwana tunakabidhi mikononi mwako. Hiyo ilikuwa Jumatatu ya wiki iliyopita. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka nikuambie umngojee Bwana, maana mipango na mahitaji yako au mahitaji yako wewe yako mikononi mwa Bwana. Waningojee tu, maana mimi ndiye mwenye uwezo juu ya maisha yao. Ndivyo ninavyoambiwa. Waningojee tu, maana mimi ndiye mwenye uwezo juu ya maisha yao. Kwa maana hii kwamba tasoma maandiko. Tunaposoma maandiko, Mungu anaelezea juu ya uwezo wake na juu ya nguvu zake. Tunaweza tukahangaika sana na mambo mbalimbali ya maisha haya, lakini tukaambulia patupu. Lakini Mungu akiwepo pamoja nasi, hakuna jambo linaloharibika. Asikiliza, Yesu mwenyewe anajua. Unajua mwanangu, Yesu anajua jinsi ulivyo. Yaani mahitaji yako yote Mungu anayo mikononi mwake. Amen. Maisha yako, mwenendo wako, tabia zako, huzuni zako ziko mikononi mwa Bwana. Na utatuzi wa huzuni zako, kama unaandika, andika utatuzi. Utatuzi ya maisha yako, Bwana pekee ndiye alionayo, anaweza kutatua. Iwe ni katika ndoa, iwe ni juu ya watoto, iwe ni juu ya wazazi, iwe ni juu ya marafiki zako wote, au kazini, au katika biashara, mwenye uwezo wa kutatua tatizo lako ni Bwana Mungu Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Sikiliza haya maandiko, nasoma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 6. Maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu ambaye yeye anajua kuwepo kwetu na kutoka kwetu. Haleluya. Na kuna maswali mengi hapo.
Ambaye Kristo alikuwa anauliza. Unajua kabisa kwamba Yesu, ukisoma huku mlango wa 5 unakuta alikuwa akiwafundisha watu mambo mbalimbali, na hapa alikuwa anagusa hasa maisha yetu. Sikiliza anavyosema katika kitabu cha Mathayo 6, Mathayo 6 anaeleza utaratibu. Ukianza mstari wa kwanza kuendelea mbele mpaka mistari ya 22, 24, Yesu anaelezea jinsi ya ibada na maombi yako pale pale, jinsi ya kuomba. Ili ni kanisa ambalo Kristo analitengeneza, analifanya ili likae likimtumaini yeye na kumhofu yeye. Asubuhi mwalimu alikuwa anafundisha na mimi nitakwenda huko huko. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, na hapa mimi nasoma Mathayo 6 mstari wa 25 hadi 32. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Sasa unaweza ukapotoka kwa maandiko haya, ukawa kulikuwa na watu zamani, sitakuwepo vijana, kulikuwa na watu wanaitwa jobless. Jobless. Bwana asifiwe sana. Sasa jobless hawafanyi kazi yoyote, wanavaa vizuri, wanatembea mjini, nganjifu na perfume huku, basi wanatembea. Lakini ukipita kona mbovu wanakukaba, wanakuniga, manake tumbo linadai chakula. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini Kristo anazungumza nini hapa anaposema msisumbukie? Nawaambia msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini. Anauliza, anasema msisumbukie, anasema msisumbukie. Kwa nini Kristo anazungumza na kanisa? Ujue kwamba lianza na somo kwamba Mungu ameniambia kwamba waambie watu wangu waningojee. Amen. Waningojee. Waningojee. Maanake maisha yetu yako mikononi mwa Bwana. Mwenendo na tabia zetu ziko mikononi mwa Bwana. Tutakwenda hatua kwa hatua, hata kama sijamaliza. Nimesema mimi ni mwalimu. Amen. Na kusudi siku zote la mwalimu ni mtu kuelewa jambo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Anaendelea anasema hivi, anasema kwa sababu hiyo mnawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Anauliza swali, maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Unapokaa nyumbani, na ni mawazo ya kila, hata mimi ninayo hayo, hata we unawaza. Amen. Na sio kwetu tunaanza. Yakobo anapotoka katika nchi ya baba yake, anaondoka anaenda kwa kina Laban. Bwana asifiwe sana. Anaenda anafika sehemu, anamwambia Bwana, ukinipa chakula ya kula na mavazi ya kuvaa, wewe utakuwa Mungu wangu. Amen. Ni kitu ambacho kinasumbua mioyo ya wengi. Ulipo hapo, Amina. Hakuna mtu ambaye hapendi kupendeza, si kweli? Na kupendeza hata ukiwa na njaa, hata ukivaa nguo zinazotoka ambaye Malkia Elizabeth anavaa, kama una njaa, mwili umekongoroka, haitakupendeza, si kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vitu hivi viwili, mavazi na chakula, ni vitu ambavyo vinatembea pamoja. Haleluya. Sasa Kristo anazungumzia watu wasihangaike sana kupita kiasi. Kupita nini? Kiasi ya vile ambavyo wampe Mungu nafasi katika maisha yao. Wampe Mungu nini? Nafasi katika nini? Maisha yao. Ili Mungu ayatengeneze, ayabariki maisha yako kwa kile kidogo unachokipata. Mungu anabariki, kinaongezeka. Sema amina. Sema amina. Kwa nini nasema maisha? Unajua kama tunaishi sasa na maisha haya tunayeyaishi, hakuna maisha pasipo uhai. Nasema tena, hakuna maisha pasipo nini? Uhai. Na uhai ndio maisha, sio vitu. Uhai ndio nini? Maisha. Nasimama na ubiri hapa kwa sababu ni hai. Haleluya. Na anazungumza na watu walio nini? Walio hai. Ili watu walio hai wasikie kila ambacho Mungu anataka na anachotaka Mungu watu wamngojee yeye. Bwana asifiwe sana. Ili watu wamfanyaje? Wamngojee. Hasa si yani watu waliookoka, waliomtumainia Mungu, walioweka maisha yao kwa Bwana, wakasema wewe ndiye Mungu wetu, tutakusubiri, tutakungoja, hata katika mapito haya tunayoyapitia bado wewe ni Mungu wetu. Amen. Kwa sababu gani? Kwa matarajio makuu. Watu wanatarajia mipango makubwa. Ukimkuta binti anatarajia kuolewa. Haleluya. Na ukimkuta kijana ambaye bado hajaoa anatarajia kuoa na ana mipango ya kuoa. Haleluya. Na ameokoka. Lakini anapofikia hatua anasema mahari nini? Nitampendezaje huyu binti? Nitampaje zawadi? Binti naye anatembea anasema Bwana anisaidie nimpate mtu wa kunisaidia, wa kuniambia tu habari. Ni masumbufu nayo. Nayo ni nini? Ni masumbufu. Lakini Kristo akasemwambia mningojee. Maadamu mmenikubali, mningojee. Baada umemkubali Yesu Kristo, umngojee. Hata kama unapita pagumu, umngojee. Nilipokuwa nakuja siku moja nikaambiwa hivi, ndani nakuja tu na gari na waza, alafu nasema nikaambiwa unapopita katika mambo magumu, tarajia heshima yako iko mbele yako. Amen. Unapopita katika jambo gumu, unaposimama pamoja na Mungu, heshima itatokea mbele. Haleluya. Unaposubiri katika hali uliyokuwa nayo, hapo mbele Mungu atarekebisha maisha yako, yatakuwa salama na utapokea kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikueleze jambo. Tunapoendelea kusoma, asema na mavazi ya nini? Anasema na mavazi. Asema maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Mwili ndio unavaa jamani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ili koti langu nikiweka pale kabatini, hata siku moja halitatoka lijivae. Lakini mwili ndio unavaa nguo. Mwili ndio unafanyaje? Unavaa nguo na unatokea umependeza.
Kwa sababu anayekuvika ni Bwana. Ni nani? Ni Bwana. Umngojee Bwana. Umngojee nani? Bwana. Umsubiri yeye, atakuvika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yako mengi ambayo unatamani mwanadamu. Mwanadamu hakuna kitu ambayo unajua, ngoja leo unapangisha nyumba, tena nyumba isiyokuwa na sifa. Haleluya, haleluya. Nyumba isiyokuwa na nini? Na sifa. Na kwa sababu wanadamu tumewekewa mashindano katika macho yetu na matamanio, na unatamani ukodishe nyumba hata kama sio ya kujenga, lakini yenye sifa nzuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kinachokuzuia usiweze kufikia hayo malengo, kipato chako kiko chini. Haleluya. Na unaumia kwa sababu ya kipato kiko nini? Chini. Na uliyebahatika kununua kiwanja na umejenga nyumba, saa zote unapotembelea wengine, unapoona maisha yao yakoje, moyo wako unahuzunika kwa sababu hujafikia yale malengo. Ngojee Bwana. Ngojee nani? Ngojee nani? Na urizike na hali ulipo nayo. Kama Mungu atakujalia neema na uzima tele na afya tele na uhai, utafika. Hakuna mahali ambapo hautafika, maadamu Bwana yuko pamoja na wewe. Mngojee Bwana. Nasema mngojee Bwana. Bwana yu karibu na wewe zaidi. Unapoweka moyo wako na tumaini kwake, usikate tamaa. Mngojee Bwana. Mngojee Bwana. Bwana kaniambia hivi, waambie watu wangu wa kanisa la leo waningojee mimi. Waningojee mimi. Maisha yao hayapo kwa wanadamu. Maisha yao hayapo kwa mitume. Maisha yao hayapo kwa wachungaji. Maisha yao hayapo kwa walimu. Maisha yao hayako kwa manabii. Maisha yao hayapo kwa wainjilisti. Maisha yao yako mikononi mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Wamngojee Bwana. Usubiri, umsubiri Bwana. Ukae kimya hata katika hayo unayepitia. Wewe subiri Bwana analojibu juu yako, maana maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Yako mikononi mwa nani? Mwambie watu wangu waningojee. Kanisa la Tanzania, kanisa la mahali hapa Engosengiu, kanisa la Arusha, kutembea na kutangatanga mbali, mngojee Bwana, msubiri, yupo, anakujua ulivyo. Sikiliza Biblia inavyosema. Mstari wa 26 anasema hivi: waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Lazima ujipime. Kama ndege hawana, yani wao kazi yao ni kuamka asubuhi, unaanza kusikia anatembea katika anga, anafurahia uumbaji wa Mungu. Haleluya. Anafurahia nini? Uumbaji wa Mungu. Na yeye kazi yake ni kuruka. Ndege kazi yake ni kuruka, hajui. Lakini wewe Mungu amekupa ufahamu wa kuwaza, na Mungu akakuwekea kitu kingine cha ajabu ambayo wanyama hawana. Akakupa ufahamu ya kuweza kutengeneza mawazo yako na kuwekea sauti na kuwekea maneno, na haijatosha maneno yako yale yale ukajua kuandika yakasomeka. Haleluya. Yakafikirika, yakaonya watu, yakawatia watu moyo. Haleluya. Yakapanga mipango iliyo sahihi, yakaenda vizuri. Mungu akupe nini? Akakupa roho Ya ufahamu kama roho ya Bezalel. Mungu ndiye aliyempa ya kujua kubuni mambo mbalimbali katika ulimwengu huu. Ni roho ya Mungu ndiye inayetenda kazi. Anasema, je, ninyi si zaidi ya ndege wa angani? Ni zaidi. Katibu, nakwambia ni wewe ni zaidi ya ndege wa angani mbele za Mungu. Mungu alivyokuumba, hakuna kiumbe kingine ambacho Mungu alikiumba kwa mfano wake isipokuwa ni mimi na wewe ambaye tunaitwa wanadamu. Wakaniambia, waambie hivi, waningojee, waningojee mimi, kwa wakati wangu nitakuja nitawajibu. Unahuzunika nini? Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Unahuzunika nini? Akasema maisha. Je, anasema ninyi je, si bora kupita hao? Anasema, anauliza swali, hata katika mahangaiko yako. Unajua kuna hasara umepata. Kuna hasara nimepata. Kuna hasara umepata kwa sababu ya mahangaiko. Kwa sababu ya nini? Mahangaiko. Sikiliza anasema aje. Biblia, Yesu anazungumza na watu. Anazungumza na wanafunzi. Anawaambia watu, anasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Je, unaweza kuongeza? Swali Yesu anauliza, unaweza kuongeza kimo chako? Hata na mahangaiko na watabiri na Wachina sijui nini, he. Haya. Pamoja na hayo yote haikusaidii, na ukijitahidi kufanya hivi vile unaambulia magonjwa, kwa sababu hayapo katika mpango wa nani? Kaa kama ulivyoumbwa na Mungu. Narudia tena. Anasema huyu mzee, najua sasa hivi niko katikati ya vijana. Zamani na mimi nilikuwa niko katikati ya wazee. Na mimi najua ujana ikoje. Vijana sio rahisi waamini amini vitu vingi mpaka waonjeonje. Lakini ngoja nikuambie kitu. Bwana asifiwe sana. Kaa kama jinsi ulivyo umbwa na Mungu, kama ulivyozaliwa. Amen. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa, apewe sifa Mwokozi Yesu. Asema hivi, ni nani anayeweza kujiongezea mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ila hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika vizuri, nani asiyependa bustani ya maua? Nauliza, nani asiyependa? Nani anapenda bustani ya maua? Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kila mmoja anapenda maua, si ndio? Na anapenda yaone kwa sababu yanapendeza nini? Macho. Hayo yote Mungu ndiye ananyesha mvua, maua yanaota. Kuna wakati ukipita mbugani unaona hata hapa yapo. Ukiangalia pale kuna maua meupe, sehemu nyingine ukuta njano, sehemu nyingine ukuta nyekundu, sehemu nyingine yani unakuta yani alimradi pinki zipo, sijui nini, kila inapendeza macho. Amen. Anasema sisi ni zaidi ya yale maua, atatuvika. Nyumba nzuri unataka, najua tunataka gari nzuri, si kweli? Bwana asifiwe sana. Kunyeshewa nyeshewa hutaki tena, kimbia na pikipiki hutaki. Mngoje Bwana. Mngoje nani? Bwana. Usiharakishe mambo, usiharakishe mambo, msubiri Bwana. Hata unapokimbia kimbia, watu wanapokimbia huku na kule, huku na kule, na ngoja niwaeleze kitu. Heri nako kufundisha wewe leo, nakufundisha ili binafsi umtumainie Bwana. Binafsi umtumainie nani? Bwana. Sitaki nikuondolee kile ambacho Mungu amekuwekea ndani, ambao unaweza ukalia Aba. Haleluya, haleluya. Unaweza kulia nini?
Aba, ndani mwako nalia Baba, maanake ni haki yako kumuita Baba. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Na ni furaha ya baba watoto wanapomuita baba. Haleluya. Nilikuwa naangalia clip moja, kuna mtoto mdogo nafikiri kama katika wakati Mwarabu vile au mzungu. Anasema daddy, daddy, anakimbia. Baba akakimbia, akamwa, baba akafurahi. Alafu akaenda baba akakaa akashikana moyo wake. Maana yake ni mtoto. Hata wewe mbele za Mungu ni mtoto. Haleluya. Haleluya. Ana uwezo, hakuna atakachoweza kukupa. Anakuwazia mawazo mema hata katika siku zako za nini? Za mwisho, na kupa tumaini saa ambapo umefika mwisho wa mawazo yako, saa ya kukata tamaa. Alafu kisha uzima wa nini? Kisha nini? Sitaki nikuache hapo, maana hatuna mji wa kudumu duniani. Hata waliofufuka kama akina Lazaro, lakini leo hawapo. Haleluya. Manabii akina Elisha hawapo, akina Elia hawapo, mitume akina Petro hawapo, waliotenda miujiza akina Dorcas hawapo. Haleluya. Kwetu ni Baba, kule kwa Baba, kwetu ni mbinguni kwa Baba. Haleluya. Lazima tujue na sikuondolee, lazima ushindane. Wewe binafsi ushindane, uombe Mungu ushindane. Na sio kila kitu ambacho unaweza ukaona kwamba Mungu amekuacha. Hajawahi kuacha mtu. Bali labda wewe mwenyewe muache. Kwa nini? Kwa sababu gani? Hata sisi tunajaribiwa, tunapita majaribu kama Kristo amejaribiwa. Alipoona njaa akajaribiwa. Haleluya. Mjaribu alipomwendea akamwambia geuze mawe haya yawe mkate. Yesu alikuwa na uwezo huo kabisa, lakini haijaja kwa kusudi la Mungu, ni kujaribu na kuleta madhara ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ni sawa na wewe mwanamke au mwanaume, wewe ndio ofisini ukakutana na kahaba mwanaume akakwambia lazima utembee na mimi kimwili ili kwamba nikupe kazi. Kataa. Sema amen. Kataa, maana ni dhambi. Msubiri Bwana, kazi yako ipo. Haleluya. Na mawazo ya Bwana hayachoki kwako, hakika atakubariki. Anasema sitakupungukia. Haleluya. Sitakuacha wala sitafanyaje, sitakupungukia. Nitakupa tumaini katika siku zako za nini? Za mwisho. Saa unaposema nimeisha, ndipo Bwana anatokeza. Haleluya. Bwana akaniambia, liambie kanisa waningojee. Waningojee mimi. Ile Biblia inasema hivi, naye akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Tunaishi kwa neno la Mungu, sio wingi wa vitu, sio vyakula. Hapana, tunakula chakula tu, lakini kuu akisema tutaishi. Wangapi wanaacha chakula? Wangapi wanaacha chakula? Kabatini. Kuna mama mmoja juzi alitoka kwenye maombi, ashukuriwe, manake ni mtu aliyeokoka, akaenda nyumbani, mboga ameandaa. Jana ndio amempeleka kwenda kumzika jana. Jana napozungumza hapa. Bwana asifiwe sana. Kaandaa chakula chake, ametoka kwenye maombi, ameenda nyumbani kwake, afurahi. Sasa Bwana imba Mungu yu mwema. Kabandika ugali wake, maji imetokota, kaanza kusonga, akajisikia vibaya, kapumzika pale. Chakula kipo pale, nani atakila tena? Bora kung'ang'ania kwa Yesu, bora kumsubiri Bwana, ili saa yako inapofika uwe pamoja na Bwana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Umngojee Bwana. Sisemi yule mama ana dhambi, hapana. Mnielewe hivyo. Nakwambia kwamba chakula ni kwa ajili ya ipo tu, Lakini kila neno tunaishi kwa neno la Kristo. Amen. Bwana apewe sifa sana. Na sio mimi, ni Biblia inasema. Anasema naye akawajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Usimkosee Mungu kwa ajili ya chakula. Unajua tunapotangaza maombi hapa ya jioni, kuna watu hawaji kwa sababu wako kazini. Tunapotangaza somo la Biblia Jumatano, watu wengi hawaji. Hawaji kwa sababu wanahangaika, wanasumbuka, bila kujua kwamba hayo masumbufu yetu ni Mungu aseme ndio. Amen. Tutafanikiwa. Haleluya. Tutafanyaje? Tutafanikiwa. Tuendelee mbele kidogo. Tuendelee mbele kidogo. Hapa nimeandika, huu ni ukweli kwa maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Kuna maswali ya kila mmoja wetu. Anasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Swali lingine, maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Je, hata zidi sana kuwavika ninyi wa imani haba? Hajasema, unajua pale usome Biblia vizuri, hajasema wenye imani haba. Amen. Bwana asifiwe sana. Asema wa imani, mafahamu hiyo sentence katibu? Wa imani haba. Kwa maana katikati yetu huwezi kusema wenye imani haba. Sasa hapa nasema kama mwalimu. Bwana asifiwe sana. Hapana. Kwa sababu wewe binafsi, anazungumzia ubinafsi wa mtu wa imani haba. Wa imani nini? Haba. Manake hatulingani. Amen. Mwalimu tuko sawa? Mwalimu tuko sawa eh? Wenye nini? Imani haba. Wenye imani ni wingi. Bwana asifiwe sana. Lakini akisema wa imani haba, ina maana mtu huyu mmoja. Unaweza kukaa hapa lakini imani yako ni haba. Hata napofundisha haikuingii. Lakini napofundisha habari hizi, ni kusudi lako binafsi uwe na maamuzi ya kufungua moyo ili Kristo aingie ndani ya moyo wako. Anapoingia Yesu Kristo ndani ya moyo wako, ndipo unaposimama binafsi kwa miguu yako, kwa imani yako. Yule mwanamke akaambiwa, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine Yesu akasema, sijaona imani kubwa namna hii. Na watu sasa hivi kubwa sana wanapunguziwa imani binafsi binafsi, wanapunguziwa imani ili wasiendelee kuamini kwamba nao wakiomba Mungu anawasikia. Nataka nikwambie, kutana mtu mmoja ni mchungaji na mimi ni mchungaji, eti anataka unishuhudia na mimi. Ha? Nikasema sawa, kuonyana kuzuri, lakini si unione kama mimi niko chini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuona kwamba nini? Niko chini kana kwamba Mungu hatendi pamoja na mimi. Ninachoamini aliyeniita yuko na mimi, na anatembea na mimi, na anaishi na mimi, na ninaona matendo makuu Mungu aliyefanyaje, anayetenda katikati ya watu ninayowaongoza, na anaona matunda makubwa sana yanatokea ndani ya kanisa. Mojawapo ni kama mwanangu huyu. Msimamo. Hao Na namtuma popote, anaenda anahubiri injili iliyo hai isiyogoshiwa. Anasema hatujataka pesa, subiri wakati. Bwana apewe sifa sana. Wakati wa Bwana ipo, ipo, saa ya kupokea ipo. Hata ulicho nacho si akili yako, ni wakati imekuzungukia, na ilipokuzungukia wakati, Bwana akatenda kwa wakati, ili upate kumwamini kwamba ana uwezo juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Ana uwezo juu ya maisha yako, ana uwezo juu ya mipango yako. Mipango yako iko mikononi mwa Bwana. Anaposema itakuwa na itakuwa, maana kusudi lake lazima itimie. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Hatuna tulicho chetu, bali vyote viko kwa uwezo wa Bwana. Wachawi waliokutazamia ufe, unadunda mwaka, unasherehekea mwaka mpya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unakumka asubuhi unasema basi kesho, kesho tutengeneze dawa nyingine. Unavuka kesho nyingine unakuona unaswaki. Anasema hivi bado yuko, paka watakuita mchawi, kwa sababu Bwana yu pamoja na wewe.
Amen.
Bwana anajua.
Amen.
Anajua mnayohitaji. Ulinzi uko mikononi mwake, uhai wako uko mikononi mwake, na maisha yako yako mikononi mwake, na mazingira yote yako mikononi mwa nani? Watoto wako wako mikononi mwa Bwana.
Amen.
Juzi juzi niliteseka sana kidogo. Nikaa nikawaza, kasema hivi watoto wangu wako mikoani kule, wengine wako huko. Kasema yaani ningekuta tu, natamani ningekuta na waona. Ndani nikasikia ndani, nikanajijibu mwenyewe ndani. Nasema hata kama wangekuwa hapa, hata ikitokea cha kutokea, naweza kuwasaidia nini? Mnafikiri wewe unaweza kusaidia? Nafikiri wewe unafanyaje? Nikasema Bwana, nakukabidhi waliko, wewe ndio mlinzi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ukishafika sehemu hiyo, hazina iliko jamani patamu. Sema hazina ilipo ni patamu. Bana kila saa hivi imepungua au haijapungua, si kweli? Si kweli? Kama umeweka minoti hapo bana, saa zote unashikashika mpo, na kama ukipita karibu karibu na pembezoni kwa zamani kwa Wachaga huko lazima ushikeshike nini? Mfuko kama je hujachukuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haitachukuliwa kwa maana Bwana analinda.
Amen.
Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa sana.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikawa nawaza, lakini unakwenda kwenye andiko Isaya 54 mstari wa 13, anasema watoto wenu nitawafundisha mimi, watoto wako nitawafundisha. Ni wakume. Nikasema kumbe wewe Bwana utawafundisha, kumbe wewe Bwana watakuwa mikononi mwako, basi wabaki pale mikononi mwako Baba. Natulia, moyo ukatulia, kwa sababu nimejua yupo miko katika mikono nini salama.
Salama. Amen.
Amen. Hata katika hili bado unaweza. Ndio maana unafika sehemu mtu anayemngoja Bwana, unamuona mtu anafiwa kabisa na mtu wake wa karibu, anamwambia hata katika hili bado wewe ni Bwana. Amen. Si kwamba unapomngoja Bwana Daudi anasema kaa kimya, lakini mapito Daudi anayepitia sio ya kawaida, mpaka Bwana atakapojibu. Mpaka Bwana atakapofanyaje? Atakapojibu. Furaha unapata pale Mungu anapoleta jibu lake. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kuna vipengele kama 4, sijui 3, 1, 2, 3, 4 ambayo nimebakiza cha kutafuta kwa bidii katika kumngoja Bwana. Lakini watu wakuu walimngojea Bwana. Mungu jitokeza kwa majira yake, kwa muda wake atajitokeza. Kwa hiyo soma somo ya kwa, lakini haya nitayafunga kwa siku hiyo, najua jinsi ambayo nitakapofundisha. Amen. Mungu awabariki sana. Jumapili ijayo jitahidi sana. Itakuwa ni mwendelezo wa ile somo.
Kwa hiyo mimi nilikuombea tu na uniombee ili kwamba iwe ni mwendelezo. Kwa hiyo wiki hii na relax kidogo. Amefufuka kifoni yu Bwana, kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yuko nasi, yuko nasi,
Asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Mponyaji,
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 asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yuko nasi,
Yupo nasi,
yuko nasi,
asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Mponyaji,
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 asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Naomba unisikilize sasa. Wenda umekata tamaa, wenda moyo wako umechoka, wenda maisha yanakusumbua, wenda huoni tena, maumivu ya moyo yamekuziba moyo wako, macho yako sioni. Yuko awezaye leo. Nataka nikwambie, yuko wa kumwambia, yuko aonaye sirini, yuko ambaye ni mfariji wa pekee, ni mponyaji wa pekee. Moyo wako unauma kiasi unawaza, unahisi umekata tamaa, unatamani hata kuacha wokovu kwa sababu huoni kama kuna msaada. Bwana aliniambia waambie watu waningoje, nami nimeleta ujumbe kwako, hata acha kukuponya. Huenda ni siku yako ya leo, huenda ni siku yako leo, machozi yako kufutwa, ile siri ya machozi yako ambayo unayo, Mungu anaweza kuondolea leo. Huzuni za moyo Mungu anaweza kuondoa. Huenda umekata tamaa, tumaini limepotea. Nataka nikwambie tumaini bado lipo. Tumaini bado lipo. Tumaini bado lipo. Uliokata tamaa, Biblia inasema wewe hodari. Wewe uliyepoteza tumaini, Kila unapowaza upokee chochote. Chukua hatua, njoo mbele tuombe pamoja. Useme jana nilikuja. Bwana yu karibu na wewe leo. Natamani akuoneshe, akuondolee hofu ulionayo moyoni. Umechoka, umekufa moyo, mwambie Yesu amejulika sana, hayupo rafiki kama Yesu. Mwambie Yesu sasa, mwambie Yesu, mwambie Yesu amejulika sana, hayupo rafiki kama Yesu. Waogopa kwa mambo ya mbele, mwambie Yesu, mwambie Yesu amejulika sana. Yupo, yupo rafiki kama Yesu. Mwambie Yesu sasa, mwambie, mwambie. Ndugu yangu uliyekuja hapa mbele, Yesu anaweza yote. Amejulika sana, hayuko rafiki. Marafiki wa dunia unaweza kuwaeleza, wao hawakukusema vibaya, lakini Yesu, Yesu, oh, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu amejulika sana, hayupo, hayupo rafiki. Biblia inasema kwa kusudi ili Kristo alikuja ili aharibu kazi za shetani, aharibu magonjwa, aharibu mateso yaliyo katika moyo wako, aharibu uchungu wa moyo, aharibu ulaghai. Huenda umelagaiwa kwingi. Haribu huzuni ya moyo, uchungu unaopitiliza. Baba, nakusihi mchana wa leo, simama nasi Bwana, neema yako kaonekane Baba, ukiwaponya wengi Bwana. Rehema zako ziwe pamoja na watu hawa, ulinzi wako na baraka zako ziwe pamoja nao, maana wamekuja mbele zako Bwana. Ukasema Bwana, unajua mahitaji yao, unajua mahitaji yao Bwana, unajua na unaona, unaona mahitaji ya binti huyu, unaona mahitaji ya binti huyu, unaona mahitaji ya mama huyu, unaona mahitaji ya kijana huyu wa kiume. Yesu, nakusihi jioni ya mchana wa leo Bwana, mchana wa leo shuka Baba, shuka na uwezo wa nguvu zako, Shuka na rehema zako kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima. Shuka upone. Mwanangu, Mungu akuponye, akuondolee uchungu wa moyo. Jeraha zako Mungu azitibu katika jina la Yesu Kristo. Jeraha zote za moyo, maneno mabaya, na kamata ila za shetani, na vunja kila shauri baya. Uchungu wa moyo toka ndani, toka ndani. Kila silaha zote za adui alizopanda ndani ya binti huyu, haya, achia uzima. Achia uzima. Pokea uzima mama yangu. Jeraha za moyo, nani awezaye kutibu? Nani awezaye kutibu jeraha ya moyo? Yesu, umesema unaweza Baba. Umesema Baba tukutwike fadhaa zetu zote Baba. Mafadhaiko ya mwanamke huyu Baba, naleta kwako mchana wa leo. Nakamata we mwenye jibu uliyesema Baba unaweza yote Baba. Baba rekasa indelebon. Baba, naleta mahitaji yake mikononi mwako Baba. Apokee uzima, apokee uzima, uponyaji ushuke, utembee juu yake Bwana. Nguvu za uzima, nguvu za neema, nguvu za baraka zishuke katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Bwana uliyejulika sana, amleta kijana huyu Bwana, unajua moyo wake, naleta kwako Mungu, apokee uzima wako, kasamehe Bwana, rehema zako ziwe juu yake kwa jina la Yesu, pokea uzima. Wewe Mungu unayejua, napiga silaha zote za shetani, kila siri, kila nguvu inayotenda kazi, aya, uchungu wa moyo, nguvu za mapepo na majini, ewe jini la kuzimu, jini la uharibifu, aya, toka, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Aya, toka ndani. Aya, toka kwa jina la Yesu, na kuapisha, mwachie. Sitirini, simama, mwondoeni hapo, asiwavuruge hawa, asiwavuruge hawa ambao tunawaombea. Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, milele furahani hapana usiku. Mungu atayafuta Yesu Mwokozi, uwezaye kufuta machozi na hasara na risori baya sainabo, uchungu wa moyo wa mama huyu toka sasa. Pokea uzima mama yangu, Bwana akulinde, akupe maisha mengine zaidi. Roho Mtakatifu ashuke juu yako, neema ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anajua, anajua hitaji lako, moyo uliochoka, moyo wenye huzuni. Bwana utuliza zoruba, tuliza. Naziapisha zoruba zote, naziamuru mipango na mikakati, haya toeka ndani yake kwa Yesu. Mungu atayafuta machozi. Yesu Kristo Mwokozi, shuka Baba, utende Bwana, shuka ufanye jambo jipya Baba ndani. Baba, shusha Baba, vilivyokufa viwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima mama yangu, pokea uzima mchana wa leo. Tayafuta toeka kwa Yesu. Siri zote za shetani, nguvu za giza, pepo wabaya, Mwachie awe mzima, awe mzima, awe mzima sasa, awe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Piga kazi ya shetani. Machozi ya hasa. Yesu Kristo Mwokozi, shuka ndani ya mama huyu na haribu kila kazi ya shetani. Piga kazi ya adui, piga kila silaha, uchungu wa moyo na kuapisha, na kuapisha, toka. Achia, achia moyo wa mama huyu. Bwana Yesu akuponye mwanangu. Pokea uzima. Moyo wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima mwanangu. Roho wa Mungu ashuke juu yako. Roho wa Bwana ashuke juu yako. Pokea uzima na kamata kila silaha, kila ila za adui, mipango na mikakati ya adui. Haya, mwachie binti huyu sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Moyo uliochoka Bwana urekebishe sasa. Pokea uzima, pokea uzima. Bwana akuponye, uponywe na Bwana. Naziapisha siri zote, kila siri na kila nguvu. Haya, toka, mwachie, toka, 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 na kuapisha. Raba sondo libali, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kwa wote. Roho Mtakatifu shuka. Yesu. Yafuta machozi yako Bwana, yaangalie sasa. Naziapisha siri zote, nguvu za giza, pepo wabaya, haya toka. Pokea uzima, pokea uzima. Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akuponye, Bwana akuinue sasa. Haya, toweka kila siri, siri zote zitoweke. Uchungu wa moyo, pokea uzima wa Bwana, pokea baraka za Mungu aliye juu. Ee Mungu, Bwana akuponye mwanao, akuinue kwa viwango vya juu. Pokea uzima. Bwana akuponye, imani yako ione. Kwa jina la Yesu, pokea uzima. Haleluya. Hapana. Hebu tusimame wote, tusimame wote. Kama ulikuja nyumbani mwa Bwana, unasikia mgongo hapa penye kiuno inauma, lakini hujaweza kuja hapa mbele, hebu chukua hatua, njoo mbele. Iwe ni mwanamke iwe mwanaume, kama unasikia hali hiyo, ndio sema huna furaha, una furaha, na kila ulipotaka kuja ulijisikia vibaya. Chukua hatua, njoo mbele. Njoo hapa mara moja. Njoo hapa mara moja. Kama kuna mtu akupokelee mtoto. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Utukufu wa Bwana ushuke juu yako. Kila siri na kila ugonjwa na mateso ziapishe. Pokea uponyaji kutoka juu. Roho wa uzima ashuke juu yako.
Neema ya Kristo iwe juu yako. Nakamata maumivu ya mgongo, nakamata maumivu ya kiuno, nakamata maumivu ya tumbo. Haya, toka ndani, toka kila silaha zote, kila siri na kila nguvu. Naziapisha siri zote, naapisha kila siri zote, magonjwa na mateso na adha. Haya, toka, mwachie mama huyu, moyo wake uachie, mwili wake uachie, afunguke, funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka kwa Yesu. Na kuapisha, na kuapisha nguvu za kuzimu. Haya, toka! Ulijificha wapi? Haya, toka, toka na kukata kwa damu na moto, kwa damu na moto. Haya, moto, moto ushuke juu yako, mwachie awe mzima. Pesa kabosa vijana, kamata hapo kwa jina la Yesu. Pesa kabosa, pokea uzima, pokea uzima. Akamata mateso na adha zote, tumbo linalouma, kiuno inayouma. Haya, toka, mwachie, mwachie vitu. Ewe siri, katika jina la Yesu. Moto, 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 naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Piga kazi za shetani, piga ngome zote, piga laana zote kwa jina la Yesu. Rikabosai, usimtese tena binti huyu, na kuwapisha, usimtese tena. Haya, mwachie awe mzima. Siri ya machozi haya, siri ya machozi haya, machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi. Nyosha mikono yako juu uliyekaa huko. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako hawa nawaweka mikononi mwako. Uliniambia wakungoje wewe Bwana, wamepokea maneno yako Baba, nasi twakungoja wewe Bwana. Takaa kimya mbele zako Mungu ajabu, tusubiri wakati wako Baba, tusubiri saa yako Mungu ajabu, saa ya ukombozi wako, saa ya baraka zako zije kwa kanisa hili Bwana. Oh Mungu, nakusihi, saa ya kufunguliwa kwako Baba. Yo Mungu ajabu, saa Bwana, Bwana ya kuharibu watesi wetu Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, nawaacha mikononi mwako, tembea nao Bwana, ambatana nao Bwana, wawe mikononi mwako daima, kwa jina la Yesu nawaacha mikononi mwako. Wote tuseme